Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli hii, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata masomo haya. Leo ni Jumamosi, ikiwa ni juma la pili la Pasaka, tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi ile aya ya 7. Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, na Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parmena, na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe. Kiitikio. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Kiitikio. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwauisha wakati wa njaa. Kiitikio. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Somo la pili, somo la kitabu ya Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 16 hadi ile aya ya 21. Jioni wanafunzi walitelemka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadri ya maili 3-4. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikilia nchi waliokuwa wakiiendea. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristu. Mtakatifu Stefano, utuombee.